Kaa chini.
Peponi wasikilizaji, wakati wa Bwana Mtume wana ndege hapo peponi ni kama ngamia mwenye mimba.
Hawajakaa hapa chini.
Akasema Abubakar, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika ndege hao wameneemeshwa. Akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mwenye kuwala ndege hao atakuwa ameneemeshwa kuliko ndege mwenyewe. Na mimi natarajia wewe Abubakar utakuwa ni mwenye kuwala ndege hawa. Wasikilizaji, ama nyama za ndege ya peponi ni zile ambazo wala hamitairi mimma yashtahun. Sadakallahu. Ulishawahi kuona vitu vizuri vizuri, lakini si kama peponi. Na kama ulishawahi kutia fikra labda peponi ni hivi, na ukatisha tamaa msikilizaji, utafikiria peponi palivyo. Tume peponi msikilizaji, kwani ufunguo hapo peponi ni kusema Bismillahirrahmanirrahim. Bwana Mtume akaona juu ya mlango maandishi, sadaka ni kwa 10 malipo yake, na karadhi ni kwa 18 malipo yake. Akasema Bwana Mtume kumuuliza Jibril, una nini karadhi iliyoko bora kushinda sadaka? Akasema Jibril kumfahamisha Bwana Mtume, hakika ya mwenye kuomba ombi na bei yake hana kitu, na mwenye kukopa hakopi mpaka awe na shida. Msikilizaji, kwani wataambia watu wa peponi, idkhuluha bisalam dhalika liyaumil khulud. Tume peponi wasikilizaji, wakaenda wakati wao wane mito ya maziwa siyobadilika tamu, mito ya pombe yenye ladha kwa wanywaji, mito ya asali isiyosafika. Wasikilizaji, kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu, baada ya billahi minash shaitani rajim. Mathalu jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharu min ma'i ghayri asin wa anharu min labani lam yataghayyar ta'muhu wa anharu min khamrin ladhati sharibina wa anhara min asali musaffa. Sadakallahu. Mtume peponi wasikilizaji, kwani pombe la hapo peponi ni lile ambalo la yusaddauna anha la yanzifun. Sadakallahu. Tume peponi wasikilizaji, wakati wa Mtume aone hapo peponi majagi ya lulu, wakati wa aone kwa mamangala hapo peponi ni kama ndoo, na katika mapokezi mengine wakati wa Mtume aone kwa mamangala hapo peponi ni kama ngozi ya ngamia iliyoangwa. Wasikilizaji, kwani hapo peponi kutakuwa na mahulaini ule ule. Wasikilizaji, hakika Mwenyezi Mungu amewaumba hawa mahulaini katika nyuso zao wana rangi nne: rangi nyeusi, kijani,
Salia Mtume, nuru ala nuru Muhammad. Na asante sana ndugu mtangazaji, ndugu wasikilizaji, safari ya Bwana Mtume yazidi kuendelea. Kisha Bwana Mtume akaenda akakuta mbele, akakuta tumbo. Msikilizaji, sikuponda sikurejea, Alhafidhu ni uchungu juu ya uchungu. Akasema Bwana Mtume kumuuliza Jibrilu, ni mfano gani huo